Mdhamini wa kwanza shogangu hapo.
Asante.
Tushapiga picha hapa acha mimi na yeye. Mdhamini wa pili anatakiwa wa kiume, ndio wewe sasa twende.
Chani wako?
Aya. Twende ukanidhamini kule mimi nipate hela. Nikishapata hizo milioni 4 zangu, laki hizi 5 nakupa. Hiyo nakupa bure, yani pensheni nakupa kama posho.
Eh?
Alafu nalipa kodi mwaka mzima, yani sitaki kero na wewe.
Kweli?
Sijui unaelewa?
Eti eh?
Eh.
Sasa basi umesikia? Weka weke nsawaki utondoke.
Ah ah. Una haraka? Unatakiwa ukapige picha kwanza passport size leo.
Eh?
Alafu kule tunaenda kesho. Kwa hiyo tukifika tu kesho, tukiwawekea tu hiyo saini yao. Kesho kutwa mapema milioni 4 zinatoka, nakupa 500,000 zako.
Umeitangola chani nikipige nini?
Passport size, picha nusu.
Kwani jinini kwa?
Yaani picha unapiga hadi humu hivi.
Ah, sasa picha. Sasa sipoona kama picha.
Hamna shida, hamna shida.
Utampeleka?
Nitampeleka, hamna shida.
Ehe. Peleke.
Sababu nakishangaa ngoje kwa unakisema unataka kama kunikwangula pano sasa nje nakisanga picha na kwangula pano.
Utakosa hela. Huwezi kubali nitakuelekeza.
Yaani 500,000.
Hamna shida, hamna shida, usijali.
Basi sawa umesikia?
Eh.
Sasa mimi umesikia mke wangu, ngoja nikakope vitu huko kwa barabara huko tuje kula. Manake sawa.
Kakope haina shida, we kopa. Yaani uhakika.
Manake tulikuwa tuna hela ya kula bwana wewe.
Eh?
Sasa ngoja nikakope tuje kula.
Hamna.
Umesikia? Wewe nini bwana niache bwana.
Bure na 500,000 nakupa.
Naenda kukopa bwana. Wewe chani bwana wewe bwana usiniambie mambo kama hayo. Tulikuwa tuna hela ndio. Sasa wewe umpata hela, sasa akinipa huyu singine naenda kulipa. Tungekula nini hapa nelo? Hatuna hela bwana, ngoja nikakope nitakuja bwana. Haya bwana.
Kakope na hiyo nalipa mwenyewe.
Sawa.
Eh, njaa mbaya. Kwa hiyo kumbe mlikuwa mnatusimanga hapa kupiga mswaki mara nini?
Bye. Nunulia na mboga za majani achambue chambue.
Mwenzangu, ndio maana mlikuwa mna hasira sana, kumbe hamna hela kula. Maana. Tuvae kwanza. Yaani njaa mbaya kweli yani.
Yoyo yoyo Mbagala kwetu, vimbwanga masekeseke maisha yetu, vimishemishe kibao mtani kwetu yoyo mama.
Hii ndio fomu ya mkopo. Mdhamini mkuu ni nani? Ni wewe dada?
Ndo mimi.
Wewe
Eh?
Huu baba mwenye nyumba yangu mdhamini namba 2.
ndo mdhamini namba 2.
Mimi?
Eh.
Eh.
Mbona kama una wasiwasi?
Wasiwasi? Hakuna. Eti kwani wasiwasi?
Wewe unakaa.
Mimi nje sina wasiwasi somo. Na nji maana unakuta nilikitoka huku na hawa nikachukua hili nani ya ilikata humu hivi. Nikaleta hapa. Unasemaje nini?
Passport.
Eh, hiyo hiyo.
Kazi.
Nje tukaleta hapa.
Wewe umejenga?
Nangu.
Eh.
Nangu nje nilikijenga nikabamoa. Umeona? Nilikibamoa kule kuchijiji kule. Nje nikaja kujenga huku, nikajenga nyumba.
Hapa mjini una nyumba?
Huku. Huku nje nilikijenga huku. Nje nilikijenga nyumba tunakikala huku nimejenga.
Kazi dada, kazi. Baba mwenye nyumba huyo.
Wewe ndo mwenye nyumba yako. Sasa mbona unajieleza tofauti kifupi sana?
Eh? Ah, sisi siji kwamba maelezo mafupi bwana. Yaani mimi nina maelezo hivi marefu marefu hivi, lakini nje ni kwamba hapa nilipokuja kwenye mambo ya kupata huyu njuluku. Mnataka kumpa njuluku tu.
Sawa.
Shika peni.
Eh?
Kwa peni.
Shika peni.
Hapa. Andika jina.
Eh?
Andika jina la muombaji.
Wapi?
Hapa andika jina la muombaji.
Yaani ambaye anahitaji mkopo huyu unaomdhamini wewe, ndio unatakiwa uandike jina lake hapa, uandike jina lake maarufu.
Eh. Huyu.
Eh.
Ah. Kwani hapa unapoandika hata a e i o u.
Kazi hiyo.
Dada anajua kuandika vizuri?
Huyu labda muoneshe sehemu za kusaini. Alafu kwingine nitaandika mwenyewe.
Na utandike huku.
Ah ah, huko. Huyu labda asaini tu kwanza.
Usipoteze muda, chukua huu, tumia wino.
Eh?
Piga alama ya kidole gumba hiki kama ulivyo saini kwenye kitambulisho chako.
Ah, hivi huku kufanya hivi.
Eh.
Alafu unajua nini somo? Tilikikuwa kuchijiji kule nilikiuza shamba ntange kule. Ndio tilikifanya kama hivi.
Punguza maneno mengi.
Umeona? Unafa eh?
Kidole hiki kikubwa hiki
Eh, eh.
Hii leta sasa.
Unafanya hivi.
Umeona?
Du.
Hapa.
Pano.
Hapa usilambe hapo unafuta tena hapa.
Shoga.
Ah.
Shiba wa wino.
Shika hivi.
Ah.
Akifika kanywa maji tu.
Hapa.
Alafu ndio unaweka hapa.
Kama ulivyokuwa unauza shamba hivyo hivyo.
Anajaa.
Ah, ndio kweli. Jari kuja yule mwenyekiti yule Zentalimbo yule.
Ndio.
Akafanya hivi hivi.
Tokoe muda.
Haya.
Na wewe mdhamini wa pili.
Sasa.
Mwenye maokoto.
Huyu tayari kamaliza?
Mimi sitokea siku ile tayari usi nani?
Ah, malizia tu hapa. Sasa hapa kuna sehemu yako. Sasa wewe baba mwenyewe wewe nenda tayari.
Eh?
Wewe nenda kama tulivyokubaliana.
Niondoke.
Sasa kitaratibu zetu ambapo tunafanya, wewe umeshamaliza. Inabidi uende nyumbani. Hawa watakuja na kila kitu.
Na nenda.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Wewe umeshaweka hapa saini yako, umeshamaliza.
Sasa sinjanipe njolo huku.
Mzee, utaratibu wetu sisi ina maana yeye mpaka
Ah.
Shoga yangu.
anajaza fomu hii, kuna watu walishajaza fomu tumeshagawa nini? Pesa. Ina maana hao hapa na wenyewe lazima wasubirie tutapokusanya pesa ndo tuwape hawa. Ina maana baada ya masaa mawili hawa ndo watakuletea wewe hela yako wewe.
Kama tulivyokubaliana.
Sasa mbona hukuniambia kwamba mambo yenyewe yanachelewa?
Haya, chelewi sana.
Mimi nimekopa kule watu wanataka kule wanataka njoo huku niko.
Ni utaratibu tu, ni utaratibu.
Ah, wewe bana nenda basi na wewe baba. Ah, baba mwenye nyumba bana. Ah, bana wewe baba mwenye nyumba.
Ni utaratibu.
Na shoga yangu bado tulivyokuja naye mwenyewe kuliko na olekewe. Ungekuwa kutoshi hapo.
Usiwe na tatizo.
Kwa hiyo njoo huku ndio utaleta kukae kwa.
Naleta. Pita tena kachukua nyingine.
Eh?
Nenda pita pitia.
Hela nyingine.
Pitia kwa Mange.
Kako.
Yoyo yoyo Mbagala kwetu, vimbwanga masekeseke maisha yetu, vimishemishe kibao mtani kwetu yo. Yoyo yoyo Mbagala kwetu, vimbwanga masekeseke maisha yetu, vimishemishe kibao mtani kwetu yoyo mama.
Karibuni.
Asante.
Afande. Huyu ndo mhusika, mdhamini wa yule dada aliyekimbia.
Kwa majina naitwa Afande Sengoto, natokea kituo cha kati. Kuanzia sasa upo chini ya ulinzi. Unahitajika kituoni. Unanisikia? Unahitajika kituoni. Tii sheria bila shuruti.
Lakini.
Ukitaka maelezo mazuri, njoo kituoni.
Yeah. Ushirikina umetamalaki huku kwetu ni hatari, kuchawi kwetu hakushikiki. Yeah. Kwetu ni majanga, nyumba za kupanga, uswahili umetawala. Yule anapenda kudanga, kikobuza mpaka Kimara. Kwetu kuna wanga, wapenda waganga, hawaoni hasara. Kuvunja nazi njia panda, kutokucha kutoa kafara. Na mapenzi yapita kikomo, wivu lopitiliza, kutwa mudomo mudomo, kugombana kusonamana, ukundu kwetu Mbagala, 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 Mbagala,